Tatizo lililopo mpaka sasa hivi kama ambavyo tunajua ni COVID-19 ama corona, ambapo basi imekuwa ni janga la dunia nzima, imezizima dunia. Kwa hivyo ni janga kubwa ambalo sio kwetu tu sisi wa Tanzania, bali ni kila kona ama kila pande ya dunia. Kwa hivyo kutokana na tatizo hilo tulipata kushuhudia basi tangia mwezi Machi iliweza kusimamishwa Ligi Kuu Tanzania Bara na mikusanyiko yoyote ile ambayo tunajua michezo basi inasababisha mikusanyiko. Kwa hivyo michezo ya aina yoyote ile basi iliweza kufungiwa, ikiwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, kwa wanawake, kwa wanaume, lakini pia michezo ya UMITASHUNTA, UMISETA, vyote viliweza kuzuiliwa mpaka pale basi mambo yatakapokuwa shwari, kila kitu kitaweza kuendelea. Lakini mara baada ya muda bodi ya ligi ilikuja basi ikasema basi kama hali itakuwa imekuwa shwari kwa kiasi fulani, wataendelea na ligi kuu, na the way watakavyoiendesha ni kwamba wachezaji wataingia uwanjani kwa kupimwa kabla hawajacheza, then kutakuwa hakuna mashabiki wa aina yoyote. Lakini hali kwa kuwa bado haijawa shwari, basi hata kitu kama hicho hapo kimeshindwa kufanyika. Sasa najua wengi wanatamani kujua kwamba ligi ama bodi ya ligi imeamua nini, na tunajua kwamba ligi sasa hivi ndio ingekuwa inaelekea ukingoni, and then tujue usajili mara baada ya hapo. Basi kwenye short break kidogo, mwezi wa 8 ligi ingeanza kwa msimu mpya wa 2020 2021, lakini sasa tayari tunaelekea mwezi wa pili, watu wapo home, wamekaa na ligi kuu imesimama. Ni namna gani michuano hiyo itaweza kuendelea? Basi endelea kustay na Dream Online TV upate kujua ni mshindi atapatikana vipi, ambapo baadhi ya michezo haijachezwa, kama ambaye anaongoza ligi hajacheza michezo 10, ikiwa ni wengi sana hawajapitia kucheza michezo 10. Nadhani Yanga ndio wenyewe ambao basi at least wana michezo mingi zaidi ya Simba pamoja na timu yoyote ile, kwa kuwa wana kama viporo viwili vitatu hivi. Kwa hivyo hatujapata kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea. Sasa unaambia kwamba mtendaji mkuu wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara Almasi Kasongo amesema kuwa hatma ya bingwa wa ligi itaamuliwa uwanjani na si vinginevyo. Kwa sasa ligi imesimama kutokana na maambukizi ya virusi vya korona ambavyo ni janga la dunia. Wakati ligi ikisimama, Simba ilikuwa inaongoza kwa nafasi ya kwanza na pointi 71 baada ya kucheza mechi 28. Kasongo amesema kuwa wanaamini hali itakuwa shwari baada ya muda na bingwa wa ligi atapatikana ndani ya uwanja. Wengi waliamini kwamba mwenye pointi nyingi basi anaweza kupewa ubingwa wake, lakini mtendaji mkuu ndo hivyo kaja kusema kwamba sivyo hivyo, mshindi hatopatikana kwa njia hiyo, bali mshindi atapatikana kwa haki ama kwa halali mara baada ya kutumia nguvu na jasho lake kucheza pale uwanjani. Ni namna gani atapatikana, watacheza ama mchezo ama michezo itaendelea. Kwa hivyo wale waliozani kwamba Simba inaweza kupewa ubingwa kwa kuwa imeongoza ama inaongoza, basi wasitarajie tena hayo. Ubingwa hautotolewa bali mpaka kila watakapomaliza. Ungeweza ukafanywa hivyo, lakini ni namna gani basi wale ambao wanataka kujinasua kushuka daraja wangesaidika, kwa kuwa tunaamini bado kuna ambao wanaweza kujiengua katika kushuka daraja. Kwa hiyo ni jinsi gani basi wenyewe wangeweza kujinasua. Tukisema basi bodi ya ligi iamue kwamba waende ama wamchague Simba awe mshindi kwa kuwa ndio anaongoza, wampe Azam nafasi ya pili kwa kuwa ndio yupo nafasi ya pili, basi kuna wengine watakuwa basi wanatia huruma zaidi. Na ni kina nani? Basi mimi nadhani ni wale ambao walikuwa washuke daraja kwa namna moja ama nyingine. Of course mimi wache nikukumbushe basi waliotakiwa kushuka daraja ni nani, ambapo endapo tu Wangetangaza basi ligi ishie hapo, kwa kuwa hakuna kuingia uwanjani, basi Ndanda FC, Mbeya City, Alliance Mbao pamoja na Singida wangekuwa wanayaaga mashindano. Of course msimamo wa ligi kuu ulipoishia, Simba Sport Club ilikuwa ikiongoza ama ipo kileleni ikiwa na alama ikiwa imecheza michezo 28 na alama 71, huku Azam FC wenyewe wakiwa wamecheza michezo 28 na alama zao 54, Yanga wakiwa wamecheza michezo 27 na alama 51, huku Namungo wakiwa wamecheza michezo 28 na alama 50, Coastal Union wakiwa wamecheza michezo 28 na alama 46. Nafasi ya sita alikuwa ni Polisi Tanzania michezo 29 na alama 45, huku nafasi ya saba ni JKT Tanzania michezo 28 alama zao zikiwa ni 42. Nafasi ya nane ni Kagera Sugar michezo 29 alama 41. Nafasi ya tisa ni Tanzania Prison michezo 30 na alama 41. Nafasi ya 10 ni Biashara United michezo 29 na alama 40. Nafasi ya 11 Ruvu Shooting michezo 28 alama 39. Nafasi ya 12 ni Mwadui FC michezo 28 alama 34. Nafasi ya 13 ni Lipuli FC michezo 29 na alama 33. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar michezo 29 alama 33. Nafasi ya 15 KMC michezo 29 alama 33. Nafasi ya 16 Ndanda FC michezo 29 alama 31. Nafasi ya 17 Mbeya City michezo 29 alama 30. Nafasi ya 18 Alliance michezo 29 alama 29. Nafasi ya 19 Mbao FC michezo 29 alama 23, na nafasi ya 20 ni Singida United michezo 29 na alama 15. Hapa tunapata kuona aliyecheza michezo michache zaidi akiwa ni Yanga, akiwa nyuma mchezo mmoja mbele ya Simba, lakini Tanzania Prison akiwa amecheza michezo mingi kuliko timu yoyote ile, yeye akiwa amecheza michezo 30. Kwa hivyo basi wengi wakiwa wamecheza michezo 29, wachache wakiwa wamecheza michezo 28, lakini Yanga pekee ikiwa imecheza michezo 27. Kwa hivyo hapo maamuzi yakisema yafanyike, basi kuna wale ambao watakuwa hawajatendewa haki, ambao hawajaifikia Tanzania Prison kwa kucheza michezo 30 kama yeye ndio kiongozi wa kucheza michezo mingi. At least watu wangekuwa wamecheza michezo sawa, maamuzi yangeweza kutendeka, lakini pia kujinasua kwa kushuka daraja, tunaamini bado kuna timu ambazo zilikuwa zina nafasi ya kuweza kujinasua kushuka daraja, lakini pia hata kucheza playoff zilikuwa zina uwezo wa kujinasua huko. Lakini pia wacha tu mimi nikwambie kwamba endapo uamuzi huo ungefanyika, basi Simba ingekuwa bingwa na ingeenda kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia ushindi huo unakuwa hauna mantiki wala unakuwa hauna ladha. Wa mshindi almost angekuwa basi anaonekana amepewa ushindi wa mezani, kitu ambacho kwa mtani ama kwa watani kingekuwa ni gumzo sana na historia ingeandikwa upya. Kwa hivyo basi ni bora ligi ama bodi ya ligi walichokiamua kwamba mshindi atapatikana uwanjani. Wacha tusubiri na tuone. Cha msingi na cha muhimu ni kuendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu atunasue kwa hili janga zito linalotusumbua kwa sasa hivi la corona. Kwa hivyo tukiweza kushindana na corona, basi kwa kuwa yenyewe ndio imetusababishia haya yote, tunaamini kwamba ligi kuu itaendelea na itamalizika. Simba wenyewe wanatakiwa wacheze takribani michezo kama minne tu hivi, wakishinda tu basi wana uwezo wa kujitangaza ama kutangaza ubingwa muda wowote, kwa kuwa hakuna timu yoyote ambayo itaweza kuifikia hata kama ikishinda michezo yake yote. Kwa hivyo wana nafasi nzuri ama wana uwezo wa wao kuchukua ubingwa kwa namna moja ama nyingine. Mungu akisaidia, tukirudi uwanjani next game with Simba atakipiga dhidi ya Ruvu Shooting, na Simba sasa hivi basi wana michezo 10 mkononi.
Wacha tusubiri, wacha tuone. Najua wengi wamechoka sana, lakini ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kuchukua tahadhari kwa ajili ya janga hili zito la corona, ili basi pia tuweze kurejea uwanjani. Namna gani ambavyo unaweza kujinasua mbele ya corona virus? Hakikisha unanawa mikono yako mara kwa mara kwa maji safi tiririka pamoja na sabuni, lakini pia kutumia sanitizer kama basi utakuwa ni mvivu wa kunawa, lakini pia utakuwa na movement nyingi nyingi. Lakini pia hakikisha unavaa barakoa ambazo itakukinga basi na itamkinga umpendaye, lakini pia itamkinga ndugu yako, jamaa, rafiki na mtu yote yule ambaye utaweza kukutana naye. Uendapo tu ukipiga chafya ama ukikohoa, basi hautaweza kurusha maji maji ambayo yakienda kukutana na mwenzako, basi kuna uwezekano mkubwa kama una maambukizi na yeye kuyapata, ama yule mwenzako yeye akipiga chafya bila ya yeye kuwa na barakoa na maji maji yale yakakupata kwa njia yoyote ile, basi kuna uwezekano mkubwa wa wewe kupata pia maambukizi kupitia mtu yule ambaye yeye alikuwa hajavaa barakoa, na hatujui wapi chafya inatokea. Chafya inakujaga from nowhere. Basi ili tu kujikinga unatakiwa umeivaa ili kujikinga wewe pamoja na mwenzako ambaye utakuwa upo naye karibu. Lakini kukaa kuachiana nafasi mita 1 kwa wale watu wa maofisini, basi mita 1 kama unamhudumia mtu hakikisha akusogelei. Endapo tu atapiga chafya ama utapiga chafya kwa bahati mbaya ama kukohoa, basi utakuwa yupo safe na wewe pia utakuwa upo safe kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kukaa nyumbani kama tuendapo, basi hakuna umuhimu wa kutoka, basi ni vizuri zaidi tukakaa na kutulia majumbani kwetu, tukawalinda watoto wetu na familia zetu. Nipende kukushukuru. Hii hapa ni Dream Online TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kuacha maoni yako kwa kitu ambacho bodi ya ligi imekiamua, itakuwa inapendeza zaidi. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na nikwambie tu kwa heri kwa sasa.
Jazi la mfia.